Mwanamke mbaya sana na usifa.
Mimi Mozambiki umechanganya.
Mtusi! Mtusi! Niko kwenye hoteli za watu, sitaki nipige kelele, kuna watu wengine wamelala. Unajua? Kwa hiyo
Sasa unasema mtu ameamka anaamka si ataamka.
Mtusi, nisikize kwa kitu kimoja. Sitaki ni panic na nyinyi. Nimeshawaeleza kwamba mke wangu yuko salama. Daktari amekuja, amempatia huduma. Na pia inasadikika amepewa sumu. Sijui sumu hiyo kapewa na nani. Sitaki kufahamu. Georgia, wewe ni rafiki kipenzi sana wa mke wangu. Ni rafiki mzuri sana wa mke wangu wewe Georgia. Unajua kama ningelikuwa mpumbavu ningefatisha akili yako. Georgia, unataka kunizunguka mimi? Unataka kunizunguka mimi? Mwana haramu wewe, mpumbavu. Unataka kunizunguka mimi? Mozambiki, unataka kunizunguka mimi wewe? Eti nikakutambulisha wewe badala ya mke wangu? Georgia, naomba nitoke tafadhali, mtusi.
Mozambiki una usumbufu, unaleta usumbufu Mozambiki.
Kama mimi ni msumbufu, angalia moja. Sitaki kupoteza muda na nyinyi. Amelala mke wangu, muda sio mrefu anaamka. So, sitaki kupoteza muda. Chagua tu moja. Huyu ni mke wangu, si ndio? Silazimishwi na mtu yeyote. Kwa hiyo kama utakubali kubaki na mimi, baki. Na kama utaamua kuondoka, ondoka. Kwa sababu hapa Dar es Salaam ndio nyumbani kwangu. Mimi nyumbani huko Arusha. Kwa safari yangu imekwamia hapa kuelekea Kigoma. So, sina mazungumzo na nyinyi.
Ninaondoka.
Go. Go. Nyinyi mawazo yenu hayatofautiani. Akili zenu ni moja. Go.
Nashukuru sana Mr. Mozambiki.
Usijali.
Okay.
Thank you. Mke wangu Palome, mimi ni mwanaume niliyokamilika na ni mwanaume mkamilifu pia. Sitojali na sitotaka kuamini kusikia maneno ya watu, kwa sababu huenda hiki kilikuwa ni kipimo cha majaribu. Nakupenda sana mke wangu. Najua utakuwa hunisikii kwa hichi ninachokizungumza. Utarudi katika hali yako na nitakupeleka mwenyewe nyumbani. Sitotaka kwenda na mtu yoyote yule, sababu penye wengi kuna wapotoshaji. Palome, lala mama. Daktari amenithibitishia muda si mrefu mama. Come on, come on. Palome. Palome, nakupenda sana.